Kwa hivyo turudi nyuma, ndugu zangu Waislamu, waumini mwenzangu, wananchi kwa ujumla, tujiulize tunakosea wapi? Mimi nadhani kwenye malezi ya watoto, kwenye kuingiza hofu ya Mwenyezi Mungu kwa vijana wetu. Leo wazazi wengi tumeshughulika na maisha ya kidunia, tunasahau kulinda au kulea vijana wetu katika kumwogopa Mwenyezi Mungu. Niwapongeze ndugu zetu wa Al-Nur kwa kutujengea madrasa hizi. Madrasa hizi zitoe mafundisho kwa watoto wetu wangali wadogo juu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Wakitoka hapa wamepikwa vizuri, wana hofu ya Mungu. Matatizo yote haya katika jamii yatapungua na hatimaye yatakwisha. Lakini hili si jukumu la walimu wa madrasa peke yake, ni jukumu la jamii, ni jukumu la wazazi. Kwa umoja wetu tujitahidi, na Mwenyezi Mungu atatusaidia inshallah. Maadili ya kidini yanajengwa mapema utotoni. Binadamu akimwogopa Mwenyezi Mungu atajiepusha na yote haya, kwa sababu yule anayemwogopa tu polisi, polisi asipokuwepo atafanya, na ndiyo yanayotokea leo. Kuna udhalilishaji kila pahali tunayasikia. Kuna vijana wanatumia madawa ya kulevya kila pahali. Kila kukicha tunasikia taarifa za mdhibiti na mkaguzi mkuu akionyesha wizi na ubadhirifu unavyotokea. Ni kwa sababu wanaosimamia hayo wasipokuwepo watu wanafanya. Lakini anayemwogopa Mwenyezi Mungu anajua wakati wote yupo, hawezi kufanya hayo.
Hiki, ewe Mheshimiwa Rais, ni kitendo kitukufu kabisa kimefanywa na Mtume sallam kwenye nyumba ya Itibani na nyumba za na mahala mwinginemo. Kushangaa kusikia watu wanasema ufunguzi wa msikiti ni bidaa. Hadithi inayotoa hii imo ndani ya Sahihi Bukhari juzo ya pili katika babu sala.
Kwa kuweza kutubarikia kiwanja hichi baada ya kumuomba na akaja kuona ile hali akasema basi nimekuruhusuni. Na sio tu ametusaidia kwenye ardhi, lakini vile vile na yeye mwenyewe pamoja na kikosi chake umechangia katika kujenga ukuta huu mnaoona mkubwa mashallah, na sio ukuta, umeweza mpaka kutia plasta na kutia rangi, ikawa unakwenda sambamba na jengo lenyewe la ndani mpaka mkawa mnaona ni kitu kimoja. Tunamshukuru sana, asante sana.
Sasa katika kuimarisha msikiti, mara nyingi Mheshimiwa Rais amekuwa anatueleza msikiti usifanye kazi peke yake ya kusali na kuondoka. Msikiti uwe na kazi ya kutatua matatizo ya jamii, na yako mengi ambayo Mheshimiwa Rais mara nyingi anakuwa anaeleza. Katika jamii iliyotuzunguka kuna mayatima, wanahitaji mayatima hawa uratibu wao na mambo yao yapangwe msikitini. Kuna wajane na utaratibu wao hata wa kuolewa vile vile upangwe msikitini, imamu na wasaidizi wake wajitolee kuongeza wake.
Man zada falahu ziyada, na yoyote mwenye kuzidisha ukubwa wa msikiti kujenga, ndivyo atakavyozidishia ukubwa wa nyumba yake peponi. Qala alayhi salatu wassalam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man bana masjidan lillah, yoyote mwenye kujenga msikiti kwa ajili ya Allah, bana Allahu lahu fil jannati mithlahu, Mwenyezi Mungu atamjengea mfano wa ule msikiti aliojenga peponi.